Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika somo letu, udhamini wa mdhamini, udhamini wa mdhamini wa mikono kiagano. Kitabu chako ukurasa wa 23, naomba monitor. Kitabu chako ukurasa wa 23. Tuko ukurasa wa 23 kwenye kitabu, ndipo somo la leo linapoanzia. Asomaye na fahamu. Udhamini wa mdhamini wa mikono kiagano. Twende Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili sura ya 13. Fungua Biblia yako. Wafalme wa Pili sura ya 13, ule mstari wa 14 hadi wa 18. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame. Akamlilia mbele yake akasema, Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme akasema, lifungueni dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa Bwana wa kushinda Shamu. Kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga mara tatu, akaacha. Twende Waebrania sura ile ya 7 na ule mstari wa 22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, twaliweka neno lako la uzima kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu zote. Baba, nakusihi mikono hii iliyoinuliwa mbele zako ukaiweke mikono yako na ukaibarikie. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, unayetawala na unayemiliki. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Mpe Bwana utukufu wa makofi. Kwa wale ambao ni mara yetu ya kwanza, tuna somo ambalo tunaenda nalo linalomfunua Yesu Kristo kwetu kama mdhamini. Na leo eneo ambalo tumefika, tupo kwenye eneo la udhamini wa mikono. Kwa wale ambao wamefuatilia wiki iliyopita, tuliongelea jinsi ambavyo Mungu anadhamini miguu yetu. Masomo haya yanahitaji utulivu wa akili ili uweze kujua namna bora ya kuomba, namna bora ya kutumia mikono yako kama silaha itakayokusaidia kwenye vita vya kiroho ukiwa hapa duniani. Leo tunapoangalia udhamini wa mdhamini wa mikono kiagano, Tunaweza kuanza uchambuzi wa namna hii. Swali la kwanza, kwa nini tuombee mikono? Andika nikupe majibu. Kwa nini mikono yetu iombewe na kuwekwa chini ya agano la udhamini? Jambo la kwanza, mikono ya mwanadamu, andika hivyo, inatumiwa na Mungu kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake hapa duniani. Mikono ya mwanadamu hutumiwa na Mungu kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake ama makusudi yake hapa duniani. Sababu ya pili ya kuombea mikono, mikono ya mwanadamu hutumika mbele za Mungu kiagano kwa ajili ya kumletea ushindi kwenye vita vya kiroho na vya kimwili. Mikono ya mwanadamu hutumika, maana yake Mungu anaitumia kumletea mwanadamu ushindi kwenye vita. Hiyo ni Kutoka 17:11. Musa alipoinua mikono yake, Israeli wakashinda. Musa aliposhusha mikono yake, Israeli wakapigwa. Kutoka 17:11. Kwa ushindi wa wana wa Israeli dhidi ya Waamaleki ulikuwa kwenye mikono ya Musa. Kuwepo kwa silaha hakukuwaletea ushindi wana wa Israeli pasipo kupigana. Kwa nini tuombee mikono? Sababu ya tatu, tuendelee. Bwana hupitisha baraka kwenye mikono ya mwanadamu. Bwana anapitisha baraka zake kwenye mikono. Kwa Mungu akitaka ambariki mwanadamu, njia mojawapo anayoitumia ni kubariki mikono. Anatumia mikono kama njia ya kumfanya mwanadamu apate kubarikiwa, ama Mungu anaachilia baraka kupitia mikono ya mwanadamu. Zaburi ya 90 mstari wa 17 anasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu aifanyie uthabiti. Naam, kazi ya mikono yetu aithibitishe. Zaburi 90:17. Kwa unaweza ukaona umuhimu wa kuombea mikono na kuiweka chini ya agano la udhamini. Kuweka mikono chini ya agano la udhamini ni tendo la kiimani la kutiisha mikono ya mtu wa Mungu chini ya udhamini wa mdhamini kiagano. Ni tendo la kiimani la kutiisha mikono ya mtu wa Mungu chini ya agano la udhamini wa mdhamini. Lengo upokee uweza, lengo upokee nguvu, mamlaka na umiliki wa kiroho na kiuchumi. Tunapoombea mikono na kuiweka chini ya agano la mdhamini, tumesoma Wafalme wa Pili sura ya 13 ule mstari wa 14 hadi wa 18. Hapa maandiko msisitizo ni kuweka mikono juu ya mikono ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo somo letu msisitizo wake ni kuweka mikono juu ya mikono ya mtu wa Mungu ili apokee nguvu za kiroho, apokee nguvu za kiroho na nguvu za kiuchumi zitakazomsaidia kwenye mfumo wa ufalme wa mbingu duniani. Kwa tunapoombea mikono, tunaunganisha mikono yako na mikono ya Mungu kiutendaji. Mikono yako we mwanadamu na mikono ya Mungu kiutendaji. Ndio maana Biblia inasema sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, sisi ni shamba la Mungu. Naomba uandike, itakusaidia huko mbeleni. Tunapoombea mikono, maana yake tunaunganisha mikono yako na mikono ya Mungu kiutendaji. Ndio maana Biblia inasema sisi, andika sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi ni shamba la Mungu. Sasa huwezi kufanya Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 mstari ule wa 9. Biblia inasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, nyinyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Kwa mikono inapoombewa, maana yake inaunganishwa mikono yako na mikono ya Mungu kiutendaji. Kwa kama unafanya kazi ya Mungu, unafanya kazi ya biashara, unafanya kazi ya kilimo, unafanya kazi ya uponyaji, unahitaji mkono wa Mungu kwenye kazi yako. Kama unafanya kazi ya kufuga, unahitaji mkono wa Mungu kwenye kazi yako. Kwa mkono wa Mungu haufanyi kazi bila mkono wako. Kwa hiyo wewe uliyemwamini Kristo Yesu, yeye aliyemwamini Kristo Yesu hawezi kujitenga na mkono wa Mungu. Unasoma, ni mwanafunzi, unahitaji mkono wa Mungu. Wewe ni mjasiriamali, unahitaji mkono wa Mungu. Kwa hiyo hapo ndipo tunapokwenda chini ya agano kwamba Yesu Kristo kitu kimoja wapo alichokishughulikia msalabani ni kuweka mikono ya mwanadamu chini ya agano la urithi. Kwa maandiko yanaeleza waziwazi kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kwamba Adamu kitu kimoja wapo alichopoteza kwenye bustani ya Edeni ni baraka kwenye mikono yake. Bwana alimwambia utailima ardhi na ardhi itakuzalia michongoma na miiba. Maana yake mikono yake iliwekewa kitu ambacho hakileti baraka. Lakini Yesu anapokuja anarudisha baraka kwenye mikono ya mwanadamu. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 anaeleza habari ya mikono yako. Badala ya kuzaa kufa kufa inakwenda kuzaa utajiri. Kwa nini? Kwa sababu msalaba unashughulikia mikono ya mwanadamu. Kwa unapoona Yesu Kristo anatobolewa mikono, damu inatoka kwenye mikono, na Yesu anasema hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu. Kwa hiyo hii damu inapomwagika, maana yake inaleta ukombozi kwenye mikono ya mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu aliyekombolewa asipojua mikono yake imekombolewa, anaweza kashindwa kuombea mikono yake kuikonekti na marango ya mbingu. Kwa hiyo somo letu hili lina lengo la wewe kuweka mikono yako chini ya mikono ya Bwana, ili katika kile ukifanyacho Mungu awe pamoja na wewe. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi ni shamba la Mungu, sisi ni jengo la Mungu. Kwa tumesoma hapa mfalme wa Israeli akamwendea nabii Elisha, amebeba silaha zake. Anamwambia, Bwana mtu wa Mungu, mbele yangu kuna vita, mbele yangu kuna vita. Elisha akamwambia mfalme, shika silaha zako, shika silaha zako, shika silaha zako. Lakini hapa tumesoma Elisha akamwambia mfalme, shika silaha. Wafalme wa pili sura ya 13, rudi hapo hapo. Elisha akamwambia, twaa uta wako na mishale yake. Naye akatwaa uta na mishale. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona mikono ya aina mbili. Kuna mikono ya mfalme aliyebeba silaha zake za vita. Kuna mikono ya mfanyabiashara anayebeba biashara yake. Kuna mikono ya mwanafunzi anayebeba madaftari yake. Kuna mikono ya mkulima anayebeba majembe yake. Kuna mikono ya mtu wa Mungu anayefanya kazi mbalimbali za mikono, kabeba silaha zake. Kwa hiyo hapa maandiko matakatifu yanatuonyesha kitu cha msingi. Biblia inasema Elisha akaweka mikono juu ya mikono. Kwa somo letu hapa ninataka uone umuhimu wa kuwekewa mikono kwenye mikono yako. Kwa mikono inayowekewa mikono ni mikono iliyobeba kitu cha kufanya. Hatuweki mikono yako irefuke, wala hatuweki mikono kwenye mikono yako hiyo mifupi. Tunaweka mikono kwenye mikono ya mtu aliyebeba silaha zake. Maana yake unaponyosha mikono iwe imebeba Kazi, imebeba ufugaji, imebeba kilimo, imebeba kile ufanyacho kwa ajili ya uchumi. Hatuombei mikono mitupu. Kwa kuna watu wa Mungu hawana silaha mkononi, hawana chochote kwenye mikono yao cha kuombewa. Maana yake kama ufanyi kazi yoyote, mikono yake inaombewa iweje? Nilishasema upako mtu alio nao kama haufanyi kazi yoyote ni sawasawa na kutokuwa na upako. Kwa tunakwenda kuombea mikono, tuliombea miguu kwa wale wanaokwenda wanakokwenda. Leo tunaombea mikono sawasawa na mikono ya mfalme ilivyoombewa. Baada ya Elisha kuombea mikono, Elisha akaweka mikono juu ya mikono ya mfalme. Lengo mfalme Yoashi apokee uwezo na nguvu katika kile afanyacho. Mkono wa Mungu, andika, unafanya kazi na mikono yako pale unapoikabidhi hiyo mikono kuombewa. Mikono inapaswa kuwekwa chini ya agano la udhamini wa Yesu Kristo. Maana kazi mojawapo ya msalaba wa Yesu Kristo ni ukombozi wa mikono. Mikono inabeba nguvu za kiroho kabla ya kubeba nguvu za kiuchumi. Andika, za kiroho kabla ya kubeba nguvu za kiuchumi. Mikono inabeba nguvu za ushindi kabla ya kushindana. Mikono inabeba nguvu za kufanikiwa kabla ya kufanikiwa. Utayaandika hayo maneno kama yalivyotajwa. Kwa hiyo hatuombei mikono tukiwa kwenye uwanja wa vita, tunaombea mikono kabla ya kwenda kwenye uwanja wa vita. Kitabu cha Wafalme sura ya 17 ule mstari wa 8 hadi wa 16. Wana wa Israeli wakati wametoka Misri wanaelekea Kanani, walipofika Refidimu wakakutana na upinzani wa Waamaleki. Hatuoni Musa anaanza kupigana. Bwana akamwambia Musa, mchukue Aruni, mchukue na Uri, nenda kwenye mlima wangu wa maombi. Biblia inasema wakaanza maombi na wakamwambia Yoshua aende kupigana. Angalia, wakati Musa ameinua mikono yake, maana yake alikuwa anainua mikono ya mashujaa, mikono ya wapiganaji, mikono ya wana wa Israeli waliopo kwenye uwanja wa vita, ili wanapokwenda kupigana mkono wa Bwana uwe pamoja nao. Na kuweka msisitizo, angalia mstari wa 11, fungua Kutoka 17:11. Kutoka sura ya 17 mstari wa 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Na aliposhusha mkono wake, Israeli walipigwa. Kwa hiyo hapa ndipo unapopata siri. Hatuanzi kushindana, tunaanza kuinua mikono. Kwa mikono yako ikiwekwa chini ya agano, ikaombewa kisawasawa, maana yake utapata ushindi kule uendako kushindana. Utapata ustawi kule uendapo kufanya kazi. Lakini kama mikono yako haijaombewa, fahamu mikono mingine itakumiliki na kutawala. Kama mikono yako haijaombewa, kuna mikono mingine itakunyanyasa, kuna mikono mingine itakutawala, kuna mikono mingine itakushika, kuna mikono mingine itakuzuia katika kile ufanyacho. Na kama unakwenda bila mkono wa Mungu, fahamu mikono mingine itakumiliki na kutawala. Nikisema mikono mingine, nasema mikono ya shetani, mikono ya uovu itakushika. Twende Matendo 12. Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwa ushahidi wa maandiko, Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza, Andika mpaka wa 4. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwa maana yake hawa ni watu wa kanisa, lakini wanatendwa mabaya. Biblia inasema kwa mikono yake Herode akamuua Yakobo ndugu yake Yohana. Kwa kanisa likaitwa pokea msiba. Kanisa likaitwa pokea jeneza. Si kila anayekufa kifo ni kifo cha Mungu. Kuna vifo vingine vimesababishwa na mikono ya waganga na wachawi. Andika hivyo ili uelewe. Kwa hiyo hapa Herode anaua, lakini anamuua mtu wa Mungu. Kuna biashara nyingi zimekufa. Ni biashara za watu gani? Za watu wa Mungu, kwa sababu hawakujua namna ya kuombea mikono yao kiagano. Elisha akaweka mikono juu ya mikono ya mfalme. Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 18 inaombewa mikono, inawekwa chini ya agano la udhamini. Kwa hiyo hapa tunaona mikono mibaya ipo. Nenda kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2. Biblia inasema mkono wa Wamidiani ukawa na nguvu juu ya Israeli. Nimesema Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2, andika mpaka wa 8. Biblia inasema wana wa Israeli wakatwezwa, wana wa Israeli wakazalilishwa, kila walicholima, kila walichofuga kilichukuliwa na Wamidiani. Kwa nini? Wamidiani mkono wao ulikuwa na nguvu kuliko mkono wa wana wa Israeli. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni muelewa, umeshaelewa somo kwamba mikono yako usipoiweka chini ya agano la Yesu Kristo haina nguvu. Ndipo Biblia inasema katika Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnapata mishahara inaenda kwenye mifuko iliyotoboka. Nani katoboa? Adui. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna mikono ya aina mbili, andika. Mkono wa kwanza ni mkono wa Mungu unaowasaidia watu wa Mungu, na mkono wa pili ni mkono wa shetani unaowasaidia wanaomtegemea shetani. Kwa ni lazima Mkristo ufahamu, wewe na mimi tunautegemea mkono gani? Musa anamwambia Mungu, mkono wako usipokwenda pamoja nasi, maana yake mkono wa Mungu upo, na unatakiwa huo mkono uone kwenye maisha yako ukitenda kazi na ukikuletea msaada wa kiroho. Kwa tunapoombea mikono, kwa hiyo hapa siongelei mikono ya wagonjwa, hapa siongelei mikono iliyo paralyzed. No, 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 no. Hapa naongelea mikono ya mtu wa Mungu. Hapa naongea na mikono ya mfanyabiashara. Hapa naongelea na mikono ya mfanyakazi. Hapa naongea na mikono inayotafuta riziki. Siongelei mikono inayoumwa yenye upele. No, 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 siko huko leo. Kwa hiyo hapa Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 18, Elisha aliombea mikono ya mkuu wa nchi. Anaombea mikono ya mfalme. Mfalme amebeba silaha zake, anataka kwenda kupigana. Anamwambia mtu wa Mungu kuna vita. Kwa nimesema mikono inabebeshwa nguvu za kiroho zitakazo isaidia kiutendaji. Kwa we baba, we mama, usifanye biashara bila mkono wa Mungu. Wewe ni mwanafunzi, usiingie kwenye masomo yako bila mkono wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, usiingie kwenye kazi ya Mungu bila mkono wa Mungu. Tunahitaji mkono wa Mungu katika kile tukifanyacho. Kwa leo tunapokwenda kuombea mikono, sharti la kwanza uwe na kile ukifanyacho. Ndiyo maana atuombei mikono mitupu. Elisha akamwambia mfalme, shika uta wako, shika podo lako, shika silaha zako. Elisha akaweka mikono juu ya mikono ya mtu wa Mungu. Niliwahi kusema, narudia tena mfano huu. Siku moja nilifundisha somo linaloitwa hamna kitu. Linapatikana wapi? Injili ya Luka sura ya 5. Mahali pale tunamuona mtu mmoja anaitwa Simoni.
Alienda kuvua samaki usiku kucha, hakupata kitu. Yesu akaenda kwenye ziwa Genesareti, akamkuta Simoni anaosha nyavu. Biblia inasema akamuomba kile chombo. Injili ya Luka sura ya 5. Akaingia ndani ya kile chombo, Yesu akahubiri. Baada ya kuhubiri, Yesu akamwambia Simoni, kabla hajawa Petro, shusha nyavu ukavue samaki. Kwa mahali pale tunaona mtu wa Mungu anaitwa Simoni akamwambia, Bwana mkubwa, usiku kucha. Hebu fungua hiyo Luka 5, ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Mimi nianzie wa 4 kukomboa wakati. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Kwa hiyo hawa walikwenda kuvua. Maana yake hapa tunaona nyavu, tunaona na mtumbwi. Lakini hapa kazi yao haikuwaletea faida, hawakupata chochote. Nikapata somo hapa. Wakati nimefundisha hili somo, mtu mmoja akasikia, imani yake ikajengeka, akanipigia simu kesho yake. Akaniambia, mchungaji, nimekusikia kwenye redio, mimi niko Kigamboni nafuga kuku hapa. Nina kuku wa milioni 20, kuku wa mayai. Lakini kinachonisikitisha, umefika wakati wa kutaga, hawatagi. Wanahangaika kutaga, mayai hayatoki. Aliponiambia hivyo, nikamwambia chukua kuku mmoja, njoo naye kanisani. Sasa niliona nikianza kumhubiria kwenye simu nitapotea. Hakuchukua muda akamuona ameingia na bodaboda yake na kuku amemtia kwenye kakiroba. Nikamsomea hili andiko Wafalme wa Pili ambao nimekusomea leo. Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 18. Elisha akamwambia mfalme Yoashi, shika podo lako. Nikamwambia na wewe shika kuku wako. Akamtoa kwenye kiroba akamshika. Natoa mfano tu. Alipokwisha kumshika, Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme, na mimi nikaweka mikono juu ya mikono ya yule kijana. Nikatamka kwa mikono hii, leo ninaibariki, haitazalisha kufa kufa, haitazalisha hamna kitu, na kila anachokwenda ukigusa huyu kijana kitazaa mara 100 kiasi cha kujaa, kushindiliwa na kusukasukwa. Kuanzia leo, ugonjwa wa kufisha, ugonjwa wa hamna kitu, na uondoa kwenye mikono yako. Amina. Kwa nikamaliza maombi, kamwambia ondoka na huyo kuku, nenda naye mrudishe kwenye banda lake. Sasa ninakupa zoezi. Alikuwa ni Mkatoliki mwenzangu. Nikamwambia ukiingia kwenye lile banda lako, wakati unawarisha wale kuku, unasukuma moja moja kwa jina la Yesu taga, kwa jina la Yesu taga, kwa jina la Yesu taga. Amru. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Amuru afya ya kutaga. Ndugu zangu, ilikuwa ni Jumanne. Jumatano, siku ya Alhamisi, yule kijana akapiga simu. Akaniambia, mchungaji, upo kanisani? Nikamwambia nipo. Akamwambia naomba nikuone. Nikamwambia njoo. Moyoni huku moyo unadunda, hawakutaga ama wametaga? Kwa sababu hakuniambia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya muda akamuona ameingia amebeba trei za mayai. Mara ya kwanza alikuja na kuku, mara ya pili kaja na mayai trei 5 na shilingi 40,000. Kwa akaniambia, mchungaji, kuku wanataga asubuhi jioni, nimeona kabla sijaenda sokoni nilete malimbuko. Aliye na mikono amshangilie Mungu kwa heshima yake. Ukutenda wewe. Nikapokea ile sadaka, nikaomba, nikamwambia endelea. Biblia inasema sisi ni wafanyakazi pamoja na nani? Na Mungu. Wakorintho wa kwanza 3:9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Kwa nini baba mama uliokoka unakataa kufanya kazi pamoja na Mungu? Wakorintho wa kwanza sura ya 3:9, mstari wewe wa kwako.
Kwa huyo kijana alichokuwa anakosa ni muunganiko kati ya mikono yake na mikono ya Mungu. Unaweza ukawa na mikono haijaunganishwa. Lazima mikono yako mama, mikono yako baba iunganishwe na mikono ya Mungu, ndipo unasema mimi ni mfanyabiashara pamoja na Mungu. Elisha akaweka mikono kwenye mikono ya mfalme. Alikuwa anamwekea nini? Tena Elisha alikuwa kitandani anaumwa. Kwa hiyo anamwambia mfalme, usitegemee mkono wa mchungaji Elisha, tegemea mkono wa Mungu. Ngoja nikuwekee mkono. Akamwekea mkono. Na jioni ya leo maombi haya nitaweka kwenye mikono, nitaweka mikono yangu kwenye mikono ya mfanyabiashara, kwenye mikono ya mfugaji, kwenye mikono ya mkulima, ili afanikishwe na Mungu katika kila afanyacho. Kwa hautaenda peke yako kuanzia sasa. Waebrania 7:22, sisi tuko chini ya agano la udhamini. Kama tuna mdhamini wetu, kwa nini uende kwenye biashara peke yako? Kama Yesu ni mdhamini wako, kwa nini ufanye biashara peke yako? Kwa nini ulime peke yako? Kwa nini ufuge peke yako? Hapana. Ni lazima kila mmoja uwe na nia ya kufanya kazi pamoja na Mungu. Mungu anakuwa partner wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi 90:17. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu, na kazi ya mikono yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Unapoona Mungu anarudia kazi ya mikono, kazi ya mikono, angalia vizuri, karudia mara mbili. Zaburi 90:17. Huo mstari umesisitizwa mara mbili. Kwa maana yake kila mmoja wetu ana kazi. Una kazi ya mikono. Kwa ili Mungu aithibitishe kazi ya mikono yako, lazima mikono yako uiweke chini ya agano la udhamini. Kwa nimeandika nikasema mikono ni kibebeo. Mikono yako inabebeshwa nguvu ya kimungu ya kufanya mambo zaidi ya tarajio la mwanadamu. Kwa mikono yako inabeba. Kwa ni lazima mikono yako ibebeshwe nguvu, ibebeshwe uweza, ili utakapoenda kuiweka unakoiweka ilete matokeo. Injili ya Luka sura ya 10. Yesu akawatuma wengine 70 waende alikokuwa anakusudia kwenda. Twende hapo kidogo nikusaidie. Injili ya Luka sura ya 10. Angalia kitu pale. Biblia inasema basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Sema amina. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Yesu anasema mavuno ni mengi, maana yake faida na fursa za kibiashara ni nyingi, lakini watenda kazi pamoja na Bwana ni wachache. Kwa hiyo tumuombe Bwana wa mavuno atume watenda kazi. Hajasema tumuombe Bwana alete mavuno. Mavuno yapo. Leo wewe tukikupa nafasi ya kuomba unaomba mavuno. Bwana anasema mavuno yapo. Kinachotakiwa kwako wewe na mimi ni kuomba mkono wa Mungu unaofanya kazi na watenda kazi uende pamoja na wewe. Mavuno yapo. Lakini hapa tukianza kuomba kila mtu anataka mavuno. Kuna mavuno hayawezi kuja kwako. Faida za kibiashara, faida za kiuchumi haziwezi kuja kwako kama wewe sio mtendakazi pamoja na Bwana. Kinacholeta mavuno ni kazi unayoifanya pamoja na Mungu. Yaani baraka haziko mbali nawe, ziko hapa hapa. Lakini anasema tumuombe Mungu apeleke watenda kazi.
Na wewe leo ni mtendakazi katika shamba la Bwana. Bwana amekupa nchi hii, Bwana amekupa Tanzania. Wengine wanatajirika hapa hapa, lakini wewe unakuwa maskini. Kwa nini? Huna mkono wa Mungu. Hapa hapa ambako unasema hamna kitu, samaki wapo. Hapa ambako unasema hamna kitu, fedha zipo. Inafatana, unafanya kazi na mkono wa nani? Simoni anamwambia, Bwana mkubwa, jana tumevuna, leo tumeweka saa hapa, hatukupata kitu sisi. Akamwambia, shusha mwanangu. Na anasema kwa neno lako, na anasema kwa mkono wako nitashusha. Na wewe baba, leo fanya kazi chini ya mkono wa Mungu. Mwambie Yesu, kwa mkono wako nitafanya biashara, kwa mkono wako nitaweka mikono juu ya wagonjwa, kwa mkono wako nitasoma, kwa mkono wako nitaandika, kwa mkono wako nitainuka, kwa mkono wako nitajenga, kwa mkono wako nitafanya. Simoni anamwambia, kwa mkono wangu siwezi, lakini kwa mkono wako nitashusha. Mavuno yapo. Samaki walikuwepo, mkono wa kutoa samaki kwenye maji kutia kwenye nyavu ulikosekana. Wakati unafunga duka hapa, wenzako wanakodi fremu hiyo hiyo kuweka biashara. Wakati wewe huoni mavuno, wenzako wanaona mavuno. Kwa hiyo hapa ninachofundisha, usiende vitani, usiende kwenye biashara bila mkono wa kazi. Yaani wewe unafunga biashara ile ile, inafunguliwa ile ile. Watu hawa Yesu aliowatuma wakaenda. Kisoma ule mstari wa 17 Injili ya Luka 10:17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha, wakasema, Bwana, hata pepo wanatii kwa jina lako. Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowazuru. Lakini msifurahi kwa vile upepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sema amen kwa Yesu. Hawa Yesu aliyowatuma hakuwatuma bila kuwaombea. Aliwaombea. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wakatangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaita, akawapa. Na wewe baba, mama uliopo kwenye ibada hii leo, Mungu akupe nguvu na uweza juu yako. Usiwe na mikono isiyokuwa na nguvu. Wakaenda, hawaelewi elewi hawa. Walipoomba, walipohubiri, wakaweka mikono juu ya wagonjwa, wakashangaa watu wanafunguliwa. Mtu anaangalia mkono wake. What happened? Wakarudi kwa furaha. Nami nataka nikwambie, mwezi wa 4 ni mwezi wa furaha kwako. Mwezi wa 5 utakuwa mwezi wa furaha kwako. Mwezi wa 6 utakuwa mwezi wa furaha kwako. Mwezi wa 7 utakuwa mwezi wa furaha kwako. Mwezi wa 8 utakuwa mwezi wa furaha kwako. Mwezi wa 9 utakuwa mwezi wa furaha kwako. Mwezi wa 10 utakuwa mwezi wa furaha kwako. Mwezi wa 11 utakuwa mwezi wa furaha kwako. Mwezi wa 12 utakuwa mwezi wa furaha kwako, kwa sababu kila utakapokwenda utapata mavuno kwa mkono wa Mungu. Wakarudi kwa furaha. Kinyume chake, kuna watu hapa mnakwenda kazini mnarudi na huzuni. Unaenda kwenye biashara unarudi na huzuni. Unaenda kazini unarudi na huzuni. Kile ulichokwenda kutafuta upati. Umerudi kinyonge, umekaa kinyonge. Kasome Petro. Alikutwa anauza nyavu, alikutwa anaosha nyavu, yuko ziwani hana kitu. Wala hata hilo neno la Yesu hakulisikiliza. Yesu akawahubiria wengine, alipomaliza anamrudishia bwana mkubwa chombo. Simoni anasema asante mzee. Akamwambia, kwa sababu umenipa chombo chako, nami nabariki kazi ya mikono yako. Akamwambia bwana mkubwa, hapa mimi ni mzoefu, hakuna kinachozunguka. Halo, andika hivi, mikono yako ikiombewa na kuwekwa chini ya agano la udhamini, inapokea nguvu za kumiliki mzunguko wa kiuchumi. Hiyo mikono yako hiyo isiyokuwa na mzunguko wa kiuchumi, money circulation, Itakapoombewa kiagano na kuwekwa chini ya agano la udhamini, nataka nikwambie itapokea nguvu ya kumiliki mzunguko wa kiuchumi. Unaipata wapi? Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 12. Biblia inasema ukawepo na njaa tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahimu. Isaka anahangaika, uchumi hauendi. Isaka anahangaika, maisha yaendi. Anataka afunge biashara Gerari aende Misri. Mungu akamwambia baki hapa hapa. Kwa hiyo hapa sio ishu ya kubadili biashara. Unaweza ukabadili biashara hii, ukaenda kwenye hii, ukatoka kwenye hii, ukaenda kwenye hii na usipate kitu. Unachotakiwa baba, mama, omba mkono wa Mungu uwe pamoja na wewe. Mstari wa 12 Mwanzo 26. Isaka akalima shamba, Isaka akalima shamba, Isaka akafuga kuku, Isaka akaanzisha biashara, Isaka akaanzisha huduma. Anatoa service, akalima shamba. Biblia inasema Bwana akambarikia. Kila mbegu aliyoipanda kwa mkono wa Mungu ilizaa mara 100. Na wewe Mungu abariki mikono yako izae mara 100. Kwa kuna kwenda shambani bila mkono wa Mungu. Ukienda kwenye biashara, kufanya biashara bila mkono wa Mungu, jiandae kupata hasara. Andika hivyo nikupe andiko. Wewe Mkristo ambaye una mganga wa kienyeji, una ilizi, una babu wala bibi wa kurogea, jidanganye. Piga pambio zako, nenda kwenye biashara bila Mungu uone. Utakwenda na pambio na unarudi na pambio za huzuni. Kwa sababu pambio za huzuni zipo, mmesahau. Unaweza ukaenda na pambio ya furaha na ukarudi na pambio ya huzuni. Unamwambia Mungu, lini utapita kwangu? Au unarudi na tenzi, usinipite Mwokozi. Kasha kupita mchana kutwa. Ili ulale salama inabidi usindikize na tenzi za rohoni, usinipite Mwokozi. Halo. Nasema halo. Punga mkono kama tunaelewana. Kitabu cha Yoeli 1:17. Yoeli 1:17 anasema mbegu zimefia kwenye madongo. Mavuno hakuna, faida hakuna. Umepeleka mtaji kwa mkono wako bila mkono wa Mungu, unauweka watu wanaula. Yoeli 1:17. Sio kila aliyepeleka mtaji sokoni alipata faida. Wengi tunapata hasara kwa sababu hatuna mkono wa udhamini. Nenda Yoeli 1:10. Shamba limeharibika, biashara imeharibika, kazi imeharibika, mradi umeharibika, kanisa limeharibika, lakini limeharibikia wapi? Kwenye mikono yako. Si kila mtu anayefanya afanyacho anapata matokeo katika kila afanyacho. Ili upate matokeo, fanya kazi na mkono wa Mungu. Zaburi 119 mstari wa 122. Uwe mdhamini wa mtumishi wako. Anamdhamini nini? Mfanya biashara, Mungu awe mdhamini wako. Mtumishi wa Mungu, Mungu awe mdhamini wako. Anadhamini kile ufanyacho kupitia mikono yako. Zaburi 119 mstari wa 122 anasema uwe mdhamini wa mtumishi wako ili apate mema. Wewe unayetaka kupata mema, weka mikono yako chini ya udhamini. Mwambie Bwana, dhamini kazi ya mikono yangu. Hata watu wakikuuliza kwa nini unafanikiwa sisi hatufanikiwi, waambie ni mkono wa nani? Mkono wa Mungu. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Kwa maana yake mikono yako usipoiweka chini ya agano la mdhamini, huko nje unakokwenda wachawi na waganga watakuonea. Mchungaji, wachawi wanamuoneaje mtu aliyeokoka? Hii ni vita. Piga nikupige dakika 90 mwanangu. Niliwafundisha jana jinsi madhabahu. Yesu aliposema ile Mathayo 16 mstari wa 18, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Hajasema milango ya kuzimu haitawashinda watu. Maana yake watu wa kanisa wana mapambano. Kwenye biashara ni mapambano, kwenye huduma ni mapambano, kwenye maisha yako ya kila siku ni mapambano. Ukikataa kupambana, umeshindwa vita kabla ya kushindana.
Kwa Mungu anapokuwa mdhamini wako, maana yake anakutetea. Mungu anapokuwa mdhamini wako, maana yake anakupigania. Ili mikono yako iwekwe chini ya agano la udhamini, kuna mambo ya kuzingatia. Ziko hatua kadha wa kadha. Hatua ya kwanza, kabidhi mikono yako chini ya agano la udhamini wa Yesu Kristo ili uwe na uhalali wa kiagano kumiliki na kutawala kiroho na kiuchumi. Kabidhi mikono yako. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 41. Na tumwinulie Mungu aliye hai mbinguni mioyo yetu na mikono. Baba, mama, una mikono, inua mikono yako. Surrender to Jesus. Kabidhi mikono yako ili Mungu akuvishe nguvu zake. Sasa mimi hapa sikwambii uinue mikono kwenye ibada. Maana yake unapokabidhi moyo wako, kabidhi na mikono yako iweke chini ya agano la udhamini. Maombolezo 3:41. Ukienda Zaburi 134 mstari wa 2, painulieni patakatifu mikono yenu. Maana yake mikono yako inuliwe mbele za Bwana, uikabidhi chini ya agano la udhamini. Umwambie Bwana, nimebeba kitakatifu nami nitavuna vitakatifu. Hatua ya pili, ombea mikono yako. Ombea mikono yako ibebe nguvu na uwezo wa kimungu kabla ya kuitumia katika kazi uifanyayo kiroho na kiuchumi. Unaiombea hiyo mikono kabla. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, akawaita wale tenashara, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka wote juu ya kuponya na maradhi, akawatuma wakatangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na pili kwenye kitabu chako ukurasa wa 26. Hatua ya tatu, itolee mikono yako sadaka. Nimesema ya kwanza, kabidhi mikono yako. Ya pili, iombee mikono yako. Ya tatu, itolee mikono yako sadaka, ili Mungu aipe nguvu ya kumiliki na kutawala mifumo ya kiuchumi kiudhamini. Itolee mikono yako sadaka. Kitabu cha Kutoka 23:15, Bwana anasema asionekane mtu mbele zangu mikono mitupu. Utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, kama alivyokuagiza wakati uliowekwa mwezi wa Abibu, kwa maana ndiyo mwezi mliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu mikono mitupu. Bwana asifiwe. Hapana mtu atakayeonekana mbele za Mungu mikono mitupu. Kwa hiyo ili mikono yako ionekane mbele za Mungu, lazima uitolee sadaka. Andika hivyo. Sasa utofautishe sadaka hiyo. Mikono yako hiyo inayofanya kazi, kabla ya kwenda kufanya kazi itolee sadaka. Mikono yako inayokwenda kuuza duka, kabla haijaenda kuuza duka iombe, ikabidhi na itolee sadaka. Kwa hiyo kila siku kuna sadaka ya mikono. Yaani kama ambavyo baba unaacha matumizi ya kila mwezi au kila siku, na mikono yako isiende bila Mungu. Hakuna mikono itakayoonekana isipokuwa imebeba sadaka. Kwa hiyo jifunze kuitolea mikono yako sadaka kila siku kwenye lango la siku. Naomba uandike hivyo, nimemaliza, mimi sina kingine. Tofauti yako na mchawi. Mchawi anaheshimu ibada zake, lakini mtu wa Mungu aheshimu ibada yake. Nilikwenda siku moja kununua matofali kwenye kiwanda cha matofali, mtu anafyatua. Kwa nilipofika nikakuta kuna hela nyingi chini kwenye mlango. Shilingi shilingi hizi elfu, hizi noti noti 1000 moja, 500 500. Nikamuuliza, hizi za nini chini? Akaniambia kila siku kabla sijafungua biashara lazima nifanye ibada na kutoa sadaka kwa Mungu wangu hapa mjini kaka. Unanielewa? Kwa hiyo ana Mungu wake anampa sadaka asubuhi. Na sisi tuna ibada. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike mwanzo wa makesha kabla ya kujacha. Umuinulie Bwana Mungu wako mikono kwa ajili ya watoto wako wanaozimia njiani. Inuka ulalamike mwanzo wa makesha kabla ya kujacha. Twende Maombolezo 2:19. Inuka ulalamike usiku, Mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umuinulie mikono yako, umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Kwa hili hao watoto wasizimie, wanategemea mikono iliyoinuliwa. Ili biashara isizae kufa kufa, inategemea mikono iliyoinuliwa. Baba, mama Mkristo, jifunze kuinua mikono yako kabla ya kujacha. Achilia sadaka mbele za Bwana, kamata rango la siku, utapata baraka za siku. Kosa la kanisa, mazoea. Tuna mazoea ambayo yatatuharibia maisha. Ndio maana makanisa karibu mengi ya kirokole yanafanana rangi. Tuna watu ambao wanaimba, wanasifu, wanaomba, lakini hawana ndururu, hawana uchumi. Kwa sababu ikifika swala la uchumi ni dhambi. Unavyoomba kwenda mbinguni, omba hivyo hivyo kutafuta fedha. Usipunguze mwendo. Yoashi alikwenda kwa Elisha kwamba Bwana, kuna vita, naomba mkono wa Mungu uende nami vitani. Haya maisha tunayoishi bila mkono wa Mungu tutakwama. Itolee mikono yako sadaka ili Mungu akuletee msaada. Hapa Biblia inasema inua mikono yako kabla kujacha. Sasa wewe unaenda kuinua mikono kazini, kabla hujaenda kazini inua mikono. Kabla hujafungua duka inua mikono. Kabla hujaenda kulima inua mikono. Kabla hujaenda kuhubiri inua mikono. Kabla hujafanya ufanyacho, muinulie Bwana Mungu mikono, kabidhi mikono yako, itolee sadaka mikono yako, utamuona Mungu. Ayubu 41:11, nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Sasa wengi tunatoa sadaka baada ya kupata. Mimi siko kwenye sadaka hiyo. Sadaka unayoitoa kwa ajili ya ibada specifically kwa mikono. Ukiweka hiyo nizamu waenda. Ukipata leo unaweka sadaka ya Mungu ya mkono ya kesho. Unapata leo unaweka mkono wa Mungu wa kesho. Ukianza namna hiyo unakamata soko. Kwa hiyo sio kila mfanyabiashara aliye na bidhaa anauza. Kasome Ufunuo 18:11. Anasema na wafanyabiashara wanalia, wanaomboleza, wana bidhaa, hakuna anayenunua bidhaa yao. Tunaweza wote tukawa tunapiga matofali, anauza mmoja. Unaweza ukawa na biashara ya duka kama mwingine alivyo na duka, wenzako wanauza wanaondoka na maburungutu jioni, wewe unaondoka na macho. Ufunuo 18 mstari wa 11, wafanya biashara nao wanaomboleza ndani ya nchi, wana bidhaa hakuna anayenunua, wana malighafi hakuna anayenunua. Leo Bwana aguse mikono yako, penye kuuza ukauze na Bwana, penye kumiliki ukamiliki na Bwana. Unapotembea ukauone mkono wa Bwana katikati ya walio hai. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Mwisho, zingatia niliyokufundisha. Jifunze kujiombea. Baba, mama, jifunze kujiombea. Usitegemee maombi ya watu wengine kabla ya wewe mwenyewe kuwa na maombi. Jifunze kujiombea kila siku asubuhi. Jifunze kuombea biashara yako kila siku asubuhi kabla ya kujiacha. Unaamka unakamata soko. Soko lipo kiroho. Huwezi kukamata soko la mji la nchi bila kukamata soko kiroho. Biblia inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe, na adui zako ni wafanyabiashara wenzako. Hao ndio wanaokuzika, wanang'oa duka lako usiku na mchana, ling'oke lisiwepo, tuwepo sisi peke yetu. Kwa baba, mama, jifunze kujiombea. Jifunze kuombea biashara yako kila siku itwayo leo. Ombea lango lako la biashara. Isaya 60:11, malango yenu yawe wazi daima. Maana yake kila siku you must open your business. Omba, itolee sadaka, inua mikono ya watoto wako, mikono ya biashara yako asubuhi kila siku. Kwa msisitizo hapa sio kuinua mikono tu. Lini unainua mikono? Asubuhi. Ninasisitiza kila siku asubuhi kabla ya kujacha, inua mikono.
Unakuwa na bahasha yako, unamwambia Bwana, naweka sadaka yangu ya udhamini kwenye bahasha. Unaiombea, unaiweka Jumatatu, Jumanne, Jumapili unakuja nayo ibadani. Kuna shida gani? Kupanga ni kuchagua. Bahati mbaya wengi mmezaliwa mjini, sisi tuliozaliwa vijijini tunaelewa haya mambo. Familia nyingine haziwezi kula wala kunywa mpaka mzimu ule. Wanakopi na kupesti. Nani aliyetangulia kunipa hili nimpe? Nani aliyetangulia kuninyoshea mikono nimnyoshee mikono? Unapoinua mikono yako mbele za Bwana, umebeba sadaka yako, umefungua lango la siku, Mungu unamuona. Lakini wengi tuna maombi ya kujipukutisha pukutisha. Unafika pale kwenye duka lako ndo unaanza kuzunguka, Baba naita moto wako na malaika wako, unazunguka pale, umechelewa. Maombi yaliyochelewa huleta ushindi uliochelewa. Andika, maombi yaliyochelewa huleta ushindi uliochelewa. Tunaomba kabla ya. Ndio maana na ibada inaandaliwa. Huwezi ukaja hapo unajipukutisha kama bata ndio unasema Baba naomba sasa napoimba we pamoja nami. Ulitakiwa kuomba saa 8, saa 9 kwa ajili ya kuimba. Ibada inaandaliwa kabla ya ibada, na biashara inaandaliwa kabla ya biashara, na faida inakamatwa kabla ya faida. Amen. Andika, ibada inaombewa kabla ya ibada, inakamatwa kabla ya ibada, na biashara faida inakamatwa kabla ya faida. Sasa kabla, we sahau kufanya kabla uone. Watakupiga kabla, utaenda kabla. Kuna watu wanakufa kabla ya muda wao kufa. Kwa nini? Hawakuomba kabla wasife. Unasubiri uumwe ndio naombea afya yako. Haiwezekani. Ni utoto na wenyewe huo. Kila siku ombea afya yako. Ombea maisha marefu kabla ya kuumwa. Sasa umeshapigwa, umelala kitandani, unaombea Mungu naomba unipe afya na kupona. Hapo nakemea magonjwa. We kama uelewi, jifanye bondia kama hujui kupangua. Alafu ingia kwenye mechi. Utatoka pale umekufa. Sasa maombi ya kabla, sadaka za kabla, upako wa kabla unaleta mavuno. Unataka kwenda kuhubiri, unaomba kabla. Unaandaa notes kabla. Unaandaa mahubiri kabla. Sio unafika hapa ndo unajitafutiza kivi mistari. Hapana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hiyo nimesema jifunze kujiombea, ombea na biashara yako kila siku asubuhi. Kamata lango la soko. Namba 3, kamata lango la soko. Soko ni lango na vita vya soko viko langoni. Lango la soko lako, lango la huduma yako, lango la biashara yako lazima liombewe. Waamuzi 5:8 walifanya vita langoni. Kama Dar es Salaam ni lango lako, ombea Dar es Salaam. Kama Morogoro ni lango lako la biashara, iombee Morogoro, perpendicular distance, usiende mbali. Lakini watu wana malango ambayo hayaombewi. Wewe unafanya biashara Dar es Salaam, uiombei Dar. Wafa, ina wenyewe hii. Kamata malango ya jiji hili, kamata malango ya jiji hili, kamata malango ya jiji hili yaliyobeba fursa zako za kiuchumi. Bandari ni lango, airport ni lango, masoko haya makubwa ni lango, stendi zote ni malango, njia panda zote ni malango. Siombee. Kuna wengine hawajanisikia. Nimesema bandari ni lango. Kama bidhaa inatoka itokako inapita bandarini, bandari ni lango. Kama biashara yetu inapita airport, airport ni lango. Sijajua kama unaelewa Mkristo. Kama biashara yako inatumia barabara, barabara ni malango. Kwa kila lango linaloleta fursa zako za kiuchumi liombee. Lakini unaweza ukawa unafanya biashara bandarini lakini uombei bandari. Wafa. Unaweza ukawa unafanya biashara ya utalii lakini uombei airport, unaombei sekta ya utalii. Wafa. Kwa lazima uwe na msamiati wa kuomba. Mshahara wako, riziki yako inatoka mlango gani? Inatoka ulikoajiriwa kwenye wizara. Ombea wizara, ni lango. Kiwanda hicho ulikoajiriwa kwa bwana nani huko, kama unapata mshahara, ombea hicho kiwanda kisife, kikifa wafa. Bwana atafanya kile kiwanda kiwepo kwa sababu mtumishi wake yupo. Kamuulize Yusufu kwa Potifa, kamuulize Labani kwa Yakobo. Anasema Mungu amenibariki kwa ajili yako. Kumbe kwa ajili yako nchi itabarikiwa, kwa ajili yako bandari itabarikiwa, kwa ajili yako masoko yatabarikiwa. Mungu analeta riziki kwa watoto wake waliokamata masoko. Kama Kama wewe utaombea malango, nenda Ufunuo 18:3. Wako watu wa mashetani. Anasema na wafanya biashara wamepata mali kwa nguvu za Lucifer. Ufunuo 18 anzia 1 pale mpaka 11 usome. Walikuwa wanauza mpaka roho za watu na miili ya watu. Kuna watu hapa picha zenu ziko kwa waganga, walishachukua mpaka na mikono. Wakishaona mkono wako wa biashara wanakwenda kwa mganga wanauomba. Kuna watu hapa nakwenda kuwaombea mikono imerogwa haipo. Ukienda kwa waganga hawa wasoma nyota hawa, wapiga ramli hawa, wanachukua mikono ya watu. Mikono inauzwa. Nenda Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 11. Wafanyabiashara wanaonunua wanauza kwenye bidhaa, wanauza roho za watu na miili ya watu. Sasa ukiuzwa mzima mzima, niambie mwanangu upo? Naomba tusome ile andiko, labda inakaa jipya kwa wengi. Miili ya watu na roho za watu ziko sokoni zinauzwa kwa mganga wa kienyeji. Sasa wewe kaaga bila kujiombeaga, utajikuta watu wameshapeleka picha iko sokoni. Che kumwombea, ngoja nitakupa mfano. Dada mmoja kapata mchumba, wakampeleka sokoni, aliishia I love you too. Ufunuo 18 ule mstari wa 3 kwanza, wewe andika mmoja, Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 14. Andika mpaka 15 ama 18 yenyewe ni sawa tu, lakini nataka nisome kidogo. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. 12 na 13. Bidhaa yao ni dhahabu, bidhaa yao ni fedha. Ukienda mstari wa 13 mwisho, walikuwa wanauza farasi, magari na miili na roho za wanadamu. Kwa hiyo biashara iliyochanganywa sokoni inauzwa ni pamoja na miili, sio miili ya waliokufa. Misri ilimnunua Yusufu. Mwanzo 37, Misri ilimnunua Yusufu. Kwa Misri ikatajirika kwa kumnunua Yusufu. Walipokuwa wanamuuza Yusufu, walikuwa wanauza uchumi. Mwanzo 37, akaja wafanyabiashara wazela, wafanyabiashara wa mdalasini walikuwa wananunua na watu. Kwenye Biblia aliyeuzwa kabisa kabisa ni Yusuf. Angalia waliomnunua. Mwanzo 39, Potifa akatajirika. Mwanzo 41, Farao akatajirika. Aliyetajirisha Farao ni Yusufu. Kwa kama umenunuliwa kwa mganga, na aliyekununua anaweza akaja kivingine vingine, akaja kama vile kuoa ama whatever ama kuajiri. Kuna dada mmoja aliniambia yeye haombi kazi, anaitwa kila siku kazini, lakini hana maendeleo. Na akifika anapewa kazi front office, lakini wale wanaomtumia wanatajirika, yeye ni maskini. Nikuulize, Yusuf alikuwa na mali gani? Hakuwa na mali. Tunamsoma kama waziri mkuu, kaingia kama mtumwa, kaacha watoto wake kwenye utumwa mpaka mwaka wa 400 ndipo Mungu anakuja kuingilia kati, anakwenda kuwatoa watu kwenye utumwa walioingia kwenye utumwa. Nataka niseme nini hapa? Yako mambo ya kujifunza. Yusufu alibeba baraka, na wewe unaweza ukabeba baraka. Nasema Yusufu alibeba baraka. Kila alipokwenda alifanikisha mambo. Yakobo alibeba baraka, kila alipokwenda alifanikisha mambo. Baraka ulizobebeshwa ziwe na faida na familia yako. Unaweza ukapandishwa vyeo vyote, lakini kama wewe una maendeleo personal na familia yako, bado ni shida. Ndio maana lazima kila mtu hapa uwe na mradi wa familia. Wewe umeajiriwa ni mwalimu, mradi wako ni upi? Wewe umeajiriwa ni daktari, mradi wako ni upi? Wewe ni askari, afande Manyota, mradi wako wa familia ni upi? Hiyo kazi baada ya miaka 60 una uwezo ukaanza biashara baada ya kustaafu. Jifunze kufanya biashara ukiwa kazini. Yusufu, Yakobo anamwambia Labani, nataka na mimi niwe na zizi langu. Unapoajiriwa ukapata mshahara, wekeza. Ni lazima kila mmoja uwe na maisha ya kesho. Leo mimi ni mchungaji, Kadri ninavyoendelea umri wangu na mimi unasonga. Sitahubiri namna hii mpaka uzeeni sana, kwamba nakaa hapa nimeshikiliwa na fimbo. Hapana. Kuna kipindi umri unakwambia nenda polepole. Kuna ng'ombe anayetoa maziwa na unataka kunywa maziwa, utafanyaje? Andaa kesho yako tokea leo kwa kuwekeza. Sije ukaenda mbinguni umechoka na Mungu akakushangaa. Nilikupa vyote, nilikupa mara 100 duniani, nionyeshe 100 yako duniani. Ah, mchungaji, si tunataka tuende mbinguni, nenda. Kisha okoka, umekata tiketi ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo swala linalokuja mbinguni naenda ukiwa na hali gani? La tatu na la mwisho, weka watu wa kuombea pia. Wewe unapokuwa kanisani kwako, hakikisha unaombewa. Una kampuni ilete madhabahuni iombewe. Kwa ukija hapa, mimi na mafaili hapa mengi mengi, yana majina, yana makampuni ya watu hapa. Kila siku napiga magoti naomba. Haya yote ni makampuni ya watu haya. Unaomba. Si kwa sababu ya ujinga. Yako mengi tu hapa. Lakini kuna mwingine kampuni yake hawezi kuileta hapa. Unaweka watu wa kutegemeza kimaombi. Mimi ndiye Huri wako, mimi ndiye Haruni wako. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka 17. Musa alikuwa na Haruni. Musa alikuwa na Huri. Kutoka 17:12, alipochoka walitegemeza mikono yake. Wewe una uwezo, siwe na muda mwingi wa kuomba. Mimi na muda mwingi wa kuomba. Kwa kazi yako kama haisomeki madhabahuni, itasomeka kwa mganga tu. Andika maneno hayo. Kazi yako kama haisomeki madhabahuni, itasomeka kwa sangoma. Nenda kwenye mibuyu mikubwa mikubwa na kwenye majabali, kuna majina ya watu na makampuni ya watu yameandikwa. Mimi nafundisha au kufikirisha, kupanga ni kuchagua. Weka timu ya kuombea. Wakisha unamuombeza, anaombea biashara yako. Kumwendea mchungaji sio lazima uwe unaumwa. Mchungaji, na biashara yangu naomba niwekee mkono. Na kampuni yangu hii naifungua, niwekee mkono. Na hatuweki mkono mara moja. Soma kitabu hicho, Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 10 na 18, alimwambia piga mara nyingi. Elisha akamwambia Yoashi, ungepiga mara nyingi ungeshinda mara nyingi. Na wewe ombewa mara nyingi upate faida mara nyingi. Ombewa mara nyingi upate nguvu mara nyingi. Usije ukasema niliombewa Januari imetosha. Hata leo lazima upokee maombi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mwingine akishaombewa mara moja basi gawiza. No, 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 no. Mungu hayuko hivyo. Kila siku yako ina your bread. Nasema kila siku yake ina mkate. Narudia, kila siku yake ina mkate. Kwa Bwana amefungua dirisha, kila siku anashusha mana, wewe unakataa kuchukua mana, wafa. Kaangalia wana wa Israeli miaka 40, kila siku Mungu asubuhi alikuwa anawapa chakula. Na aliwaambia kila siku muokote. Tafundisha siku moja kuhusu mana. Masharti ya mana, kila siku asubuhi mtoke mwende kuokota. Nami nakuombea kila siku utoke uende kuokota. Okota faida, okota, okota, okota unachotaka kuokota, lakini masharti na vigezo, kila siku utoke. Lakini kuna watu hapa hamtoki kwenda kazini. Nilikuwa naombea dada mmoja ananiambia alipigwa na wachawi. Akilala leo anaamka kesho kutwa. Na alikuwa ni askari sehemu fulani, nchi fulani, wakamfukuza na kazi. Siku amemfukuza kazi na usingizi umeisha. Yaani anaona yeye kalala saizi, kumbe yeye akiingia kulala leo mpaka siku ya pili yake asubuhi ndo anaamka. Watu wabaya. Kumbe anayemloga anataka chance kazini. Kampeperusha, nimpigeje huyu mpendwa? Mpe roho ya usingizi asiamke kuomba. Mara ya mwisho umeamka lini kuomba? Kila siku naamka asubuhi, baba nafunga ajali, konda si nani, unafunga wote, unakata mpaka na miguu yao. Hayo sio maombi, maombi ya woga. Kuna maombi ya woga. Unaogopa gari isianguke. Kwa hatupaswi kuwa na imani ya woga, tunapaswa kuwa na imani yenye ujasiri na uhakika ndani. Mungu amekusaidia. Kama somo hili hujalielewa, basi Yesu atakuhubiria mwenyewe. Tunapokwenda kuombea mikono yetu, sababu zipo na unaziona waziwazi. Usipoleta kampuni yako, endelea kuiombea mwenyewe, una nguvu za kutosha.
Lakini mimi naongea kwa upande wangu. Jiombee. Tolea mikono yako sadaka. Hakikisha una muombezi anayeombea biashara yako. Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana. Na kwenda kuombea mikono yenu. Shika sadaka ya mikono yako. Sogea mbele. Sema, Bwana Yesu, mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, nainua juu, nainua juu. Fumba macho yako. Mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu. Bwana, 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 mikono hii uifanyie uthabiti. Kuanzia leo ninakataa mikono ya kufa kufa, mikono ya kuzaa mapoza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mikono, kila mikono ya kufisha iliyokamata mikono yangu leo naikataa kwa jina la Yesu. Bwana, naita mkono wako uwe pamoja nami. Bwana, uniguse, gusa mikono yangu kwa damu ya Yesu, kama ulivyogusa ile mikono ya Yoashi, nami mikono yangu naomba uivike uwezo na nguvu. Naita nguvu zako kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, inua mikono yako juu. Mfalme Mungu mwema, mkono wako wa baraka, mkono wako wa ulinzi, mkono wako wa uponyaji, mkono wako na mkono wa mtu huyu leo naishikamanisha na kuiunganisha, maana umesema Baba, sisi ni wafanyakazi pamoja na wewe. Naomba mikono hii Mungu, kama ilivyoinuliwa Bwana, ukaiangalie na ukaitazame. Sadaka inainuliwa, maombi yanainuliwa.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.